Muhammad Kasim, kadhi mkuu mstaafu na ni naib wa mwenyekiti wa Kenya Fatwa Council. Leo tumekuwa pamoja hapa alhamdulillah, grupu ya watu wengi, wengine ni watu maexpert kama ndugu yetu Bwana Muhammad Abubakar na wengineo, na tumefanya bidii sana katika kutafuta mwezi, lakini hakika japokuwa hapa kulikuwa kuko wazi kabisa na tumetumia kila aina ya zana zile za kuona mbali, lakini kwa bahati mbaya telescope zetu zote hazikuweza kuona mwezi, kuonesha kuwa mwezi leo hakuna. Na vile vile kama alivyosema ndugu yetu hapa, tumejaribu vile vile kuwasiliana na maeneo mbalimbali hapa Kenya na nje ya Kenya kama Tanzania na Zanzibar, lakini kote wamethibitisha ya kuwa mwezi haukuonekana sehemu zote hizo. Kuna sehemu nyingine zimekuwa na mawingu kama Kwale, wakasema kuwa haiwezekani kuonekana mwezi, na kwingineko kumekuwa wazi kabisa kama Lamu, lakini pia mwezi ukawa haukuonekana. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuwa mwezi hakuna, na kwa hivyo sisi kama Kenya Fatwa Council tunawaambia Waislamu ya kuwa itabidi sisi kesho inshallah tuendelee na somo ya kufunga siku ya mwisho, siku ya 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inshallah siku ya Jumamosi ambayo itakuwa ni tarehe 22 ndio inshallah tuwe ni wenye kusherehekea Idi, kuswali Idi na kufungua. Kwa hivyo tutachukua fursa hii vile vile kuwashukuru ndugu zetu wote wale ambao wamekuwa wakiwasiliana na sisi na kutueleza maeneo mbalimbali kuwa kule msimamo ni kwa kuwa hakuna mwezi. Msimamo kwa hakuna mwezi, wamejaribu wao kutafuta lakini mwezi hakuna, na hili ni jambo ambalo litatusaidia inshallah kuwaeleza ndugu zetu wote hapa Kenya na nje ya Kenya ya kuwa maeneo hili la East Africa haionyeshi kama mwezi hakika umeonekana mahali popote. Kwa hivyo tuendelee na somo yetu inshallah kesho, na siku ya Jumamosi inshallah tutasherehekea Idi pamoja. Shukran, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.